Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Uongozi wa kanisa Katoliki Sri Lanka wasitisha ibada za Jumapili katika mji mkuu Colombo kwa hofu ya usalama. Kilele cha maadhimisho ya uhuru wa habari chafikia ukomo leo. Wadau wasisitiza uhuru wa habari udumishwe. Hujambo, naitwa Mary Mgawe, natumaini umekuwa na siku tulivu kabisa tukiwa tunakamilisha juma hili. Karibu kusikia habari zilizojiri ulimwenguni. Wakati maadhimisho ya uhuru wa habari yakiendelea nchini Tanzania, wadau katika sekta ya habari wameeleza umuhimu wa kutetea na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini humo licha ya kukiri kuwapo changamoto nyingi ikiwemo sheria zinazoweka mazingira magumu ya utendaji kazi. Maadhimisho ya siku hii maalum ya uhuru wa vyombo vya habari yanafanyika Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, kwa wanahabari na wadau kujadili na kutathmini utendaji kazi kwa uhuru katika sekta hiyo. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Kuripotiwa kwa matukio ya waandishi kupigwa, kukamatwa au hata kupotea kabisa kama ilivyo kwa mwandishi Azory Gwanda wa gazeti la Mwananchi ni matukio yanayotoa taswira ya namna waandishi wanakumbana na madhira wanapokuwa kazini. Baraza la Habari Tanzania limeanzisha kanzidata maalum kutunza taarifa za matukio ya aina hii kwa lengo la kuimarisha mapambano ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari, lakini kuwa na ushahidi wanaposimama kuelezea changamoto zao.
Tatizo lililopo katika mazingira tuliyonayo ni kwamba inaonekana si lazima uwe umevunja maadili, si lazima uwe umefanya kitu kisicholingana na viwango vya kitaaluma. Kuandika kitu ambacho watu fulani hawataki tu inatosha. Inatosha kuweka katika mazingira magumu.
Uhuru wa vyombo vya habari ndio nguzo pekee itakayosaidia vyombo hivyo kuwajibika kikamilifu. Hivyo ni lazima kufanya jitihada pale ambapo kunaonekana uhuru huo kuminywa. John Sindolo ni wakili wa mtandao wa kutetea watetezi wa haki za binadamu Tanzania ambaye amekuwa akisimamia kesi mbalimbali kupinga sheria zinazominya uhuru wa vyombo vya habari.
Tumekuwa tukikimbizana nayo kwenda mahakamani kuchallenge, kuipinga kwa sababu tunaamini kabisa kwamba inaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulienda kwenye mahakama za ndani, lakini pia tukaenda kwenye mahakama za kanda ambako tulienda mahakama ya Arusha ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tarehe 28 mwezi wa 4, mwezi uliopita tu tulipata hukumu nzuri ambayo kwa kiasi kikubwa tunaamini kwamba ikitekelezwa basi lile lengo la kupata haki ambayo haina vikwazo vyovyote basi itafikiwa.
Hivi karibuni akizungumza na naibu msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki na Sudan, Makila James, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi amekaririwa akizihakikishia jumuiya za kimataifa kuwa Tanzania itaendelea kulinda uhuru wa vyombo vya habari ambao umejikita katika misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na kwa upande wa Kenya, wakati maadhimisho haya ulimwenguni yanafanyika Ethiopia, taifa ambalo miongoni mwa mataifa ambayo hayajafanya vyema katika kuhakikisha uhuru wa wanahabari. Katika kanda ya Afrika Mashariki bado wanahabari wanakandamizwa katika kutekeleza kazi zao. Nchini Kenya, wanahabari kutoka taifa la Somalia wamelazimika kuondoka nchini mwao kwa kukosa mazingira salama ya kufanyia kazi zao. Ubabi amezungumza na baadhi ya wanahabari hawa na hii hapa ni taarifa yake.
Haweenka anigoo Caisho Xuseen Caagnaya.
Asha Hussein anajihisi nyumbani katika kituo hiki cha redio. Ni mwandishi wa habari kutoka Somalia na amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu, lakini hayuko nyumbani, yuko jijini Nairobi baada ya kutoroka jiji la Mogadishu kutokana na kuzorota kwa usalama hasa kwa wanahabari. Somalia ni mojawapo wa mataifa ambayo ni hatari duniani kwa waandishi wa habari.
Marka laga hadlo dhibaatooyinka wadankan waa
Katika taifa hili kuna sheria na usalama, sio kama taifa la Somalia Ambapo ni vigumu kuwa mwandishi wa habari. Hatupati haki ya kufanya kazi na unalazimika kukaa mbali na taarifa ambazo huenda ikaleta migogoro zaidi, na sio rahisi kwa mwandishi wa habari nchini Somalia. Nikiwa hapa nahisi niko kwa taifa ambalo linaheshimu uhuru wa vyombo vya habari na sina uoga wowote wa kushambuliwa kama taifa la Somalia.
Licha ya kuwa ni wakimbizi ambao wana stakabadhi, Aisha anasema ni kinaya ya kusherehekea uhuru wa vyombo vya habari, hasa yeye kama mwanamke, ikiwa bado mataifa mengine kama vile Somalia bado waandishi wa habari wako katika mazingira ngumu, na pia hapa Kenya wakimbizi ambao ni wanahabari wanafuatiliwa sana na sheria za nchi.
Marka laga hadlayo joogista wadankan qaxooti.
Mimi ni mkimbizi na tunao wakimbizi wengine ambao pia ni wanahabari, lakini changamoto kuu ni kufanya kazi hapa Kenya, kwani unapojitambua kwa wewe ni mkimbizi na mwanahabari unatakiwa kujitambulisha zaidi, kuona stakabadhi za kufanya kazi za wanahabari. Ukiwa kazini unaulizwa mbona uko hapa badala ya kuwa kambini.
Said Hassan alikuwa mwanahabari katika kituo cha redio nchini Somalia kabla ya kutorokea Kenya kwa usalama. Anasema anatamani sana kurudi nyumbani, ila tishio kwa wanahabari bado ipo.
Having and freedom is essential when it comes to journalism.
Ni muhimu kuwa na uhuru kama mwandishi wa habari kwa sababu ni lazima ufanye upelelezi wa taarifa na kutembea sehemu nyingi, lakini kama hakuna usalama na uhuru kwa mwandishi wa habari, basi hiyo inamaanisha huwezi kufanya kazi hiyo.
Because you need to know and make investigation and have a free movement. Then if there is no security and freedom, that means you cannot do that job.
Nchini Somalia huwezi kufanya kazi, inakuwa vigumu sana kwa sababu unahitaji kuzunguka ili kupata taarifa, lakini bado uko hatarini.
Back in Somalia, Somalia is one of the most dangerous countries in the world. But when
Hata hivyo, kulingana na ripoti ya mwaka 2019 kuhusu uhuru wa vyombo vya habari, taifa la Kenya limeshuka na kuwa nambari 100 dhidi ya 180 katika uhuru wa vyombo vya habari, japo ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa taifa la Kenya imefanya vyema kuliko mataifa jirani kama vile Somalia, Ethiopia, Tanzania, Uganda na hata Rwanda. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na wakati huo huo, katika kuadhimisha siku hii, wanahabari mbalimbali kutoka Afrika Mashariki wametoa maoni yao kulingana na mazingira na sheria za nchi zao.
While sisi katika Kenya tunasema kwamba kazi ni nzuri, tunaendelea, mazingira ni mazuri, kuna article 34 35 ambayo inalinda vyombo vya habari yani, lakini wenzetu pia wanatupiga msasa globally na wanasema hatufanyi vizuri. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunasema katika nchi za Afrika Mashariki tunafanya vizuri, lakini katika globally hatufanyi vizuri.
Wakati huu changamoto nyingi zinatokana na haswa wakati wa chaguzi. Kwa mfano mwaka 2017 mimi nilikuwa mmojawapo wale watu ambao huenda waliondokea kupigwa na wafuasi wa kisiasa wa viongozi fulani nchini Kenya.
Ni ngumu sana kupata maneno mengine ambayo serikali inaficha, ilhali ni mambo ambayo wanahabari tunahitaji kufanya kazi yetu. Kwa hivyo mara kwa mara kuna vitu ambavyo tunaona serikali ingeweza kutoka kabisa na kusema hivi ndivyo ambavyo tunafaa kutetea wanahabari, kazi yetu ingekuwa rahisi.
Sasa hivi lazima niwe mkweli kwamba watu wana uoga wa kuwaripoti baadhi ya matukio, na wana uoga ni kwamba kwa upande mmoja watu walishazoea kuandika habari za upande mmoja na inaaminika kwenye jamii. Kwa mfano leo naandika kwamba ndani ya serikali mawaziri wametafuna bilioni 300. Hasa kwa kipindi cha nyuma kidogo habari ile nilikuwa nikiandika, gazeti linauza au naaminika moja kwa moja na watazamaji au wasikilizaji wa redio au wasomaji. Lakini kwa hali tulionao sasa hivi unaambiwa hapana. Kama wamekula hizo bilioni 300, nenda na upande wa pili katafute ule ukweli kwamba kweli wamekula, ili habari yako iwe na mizania ndipo uweze kuitoa. Sasa kwenye swala la uhuru wa habari hapo unaweza ukaona kabisa kwamba hapana, mimi hapa nimenyimwa uhuru wangu, mimi si ninasema tu na hawa wao kazi yao kujibu tu. Kwa hiyo kuna mkanganyiko huo wa baadhi ya waandishi wa habari kutoelewa kwamba kutoa habari ni pamoja na kuibalance ile habari.
Kikubwa zaidi tunatofautiana kwenye taasisi. Taasisi ambazo zinahakikisha kwamba hizi haki ikiwemo uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari zinaheshimiwa. So kwa mfano kama Tanzania tuna tatizo kubwa sana la kitaasisi ambalo lisiporekebishwa unakuta kwamba dhana ya uhuru wa habari inakuwa ni kama vile haipo. Kwa mfano huwezi kuliambia gazeti au chombo cha habari chochote kila mwaka kirenew leseni yake. Automatically hiyo haimaanishi kwamba chombo cha habari kiache kufanya kazi zake, lakini muhariri yoyote aliye na akili Akijua tu kabisa kwamba mwisho wa mwaka natakiwa nende nikasajili gazeti langu, automatically ile inampelekea kuwa na mtazamo fulani wa kuandika aina fulani za habari.
Miaka iliyopita kuna wapasha habari waliopoteza maisha. Kwa leo hali ni nzuri, kwani hakuna mpasha habari aliyepoteza maisha, lakini uhuru wa mpasha habari bado kuwa kamili.
Kwa kuweza kukumbuka miaka 18 iliyopita chini ya uongozi wa Joseph Kabila, watu wapasha habari 14 waliweza kuuawa, na tangu waliuawa hadi hiyo kuuawa kwao hadi mpaka sasa hakuna hata ukweli unaoonekana kwa nini waliuawa, nani aliwaua. Ndio hiyo kesi tunaomba ziweze kurudiliwa.
Kimbunga chenye nguvu kimepiga sehemu ya pwani mashariki mwa India, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 200 kwa saa, japo hakuna ripoti za maafa. Takriban watu milioni 1 waliondolewa kabla ya kimbunga kilichopewa jina Fani kupiga pwani ya jimbo la Odisha. Uwanja wa ndege, shule na vyuo vimefungwa. Huu ni msimu wa vimbunga nchini India na katika nchi jirani ya Bangladesh ambao hutokea kati ya mwezi Aprili hadi Desemba kila mwaka. Wakati huo huo, waathirika 21,000 wa kimbunga Kenneth kilichopiga Msumbiji wiki iliyopita wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula licha ya kuwa na maji safi na nguvu za umeme katika kambi maalum walipohamishiwa. Kimbunga Kenneth kilipiga Msumbiji wiki 6 baada ya kimbunga Idai kupiga pwani ya nchi hiyo na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali. Kenneth kilisababisha uharibifu wa nyumba 30,000 huko Pemba katika mji mkuu wa jimbo la Cabo Delgado na kusababisha madhara makubwa ambapo zaidi ya watu 8,200 wamehamishiwa katika makazi ya muda kwenye vituo 11 vya kupokea watu wasio na makazi. Maelfu ya waandamanaji wamekita kambi nje ya wizara ya ulinzi katika mji mkuu wa Khartoum, Sudan, wakiushinikiza uongozi wa kijeshi kukabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia. Umati mkubwa wa waandamanaji umejitokeza kufuatia wito wa wanaharakati wa makundi ya upinzani kutaka kuendelea na maandamano mjini Khartoum. Ushirika wa makundi yanayotaka mabadiliko DFCF umesema kwamba umewasilisha kwa utawala wa kijeshi rasimu ya mabadiliko ya katiba yenye mapendekezo yake ya kuwepo serikali ya mpito baada ya kuangushwa kwa utawala wa Rais Omar al-Bashir. Hata hivyo, hakuna makubaliano kuhusu nani anastahili kuongoza baraza jipya na majukumu ya serikali hiyo ya mpito. Na mwanamke mmoja raia wa Vietnam aliyefunguliwa mashtaka ya kumuua Kim Jong Nam, kaka wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, anarejea nyumbani kwake Hanoi. Doan Thi Huong amekuwa mwenye furaha baada ya kuachiliwa huru hii leo Ijumaa kutoka gereza nchini Malaysia. Huong alikiri kusababisha majeraha madogo, mashtaka yasiyo na adhabu kali baada ya waendesha mashtaka kumwondolea mashtaka ya mauaji mwezi uliopita. Alihukumiwa kifungo cha miezi 40 gerezani, lakini ameachiliwa mapema baada ya kuonyesha tabia nzuri. Doan na mwenzake Siti Aisyah aliyeachiliwa mwezi Machi walituhumiwa kumuua Kim Jong Un katika uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur Februari mwaka 2017 kwa kumpaka sumu usoni.
Habari nyingine hapa Marekani ni kuhusu mwanaume mmoja aliyetegesha bomu katika kituo cha gari moshi New York City ameachiliwa huru baada ya kukaa jela kwa takriban muongo mmoja akisaidia Marekani kutambua magaidi na kuwashtaki. Jaji wa mahakama ya serikali alitoa amri ya kumwachilia huru Najibullah Zazi mwenye umri wa miaka 33 hapo jana, pamoja na hukumu ya miaka 10 ambayo tayari ameshaitumikia jela, akisema alitoa ushirikiano mzuri. Zazi alibadilika na kuwa na msimamo mkali hapa Marekani. Baadaye alipata mafunzo ya Al-Qaeda huko Pakistan, alitarajiwa kupata hukumu ya kifungo maisha. Lakini waendesha mashtaka wa serikali wanasema baada ya kukamatwa mwaka 2009, Zazi alitoa ushirikiano mkubwa kwa maafisa wa usalama katika juhudi za kupambana na ugaidi. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako.
We make a difference.
When we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Washington DC. Baraza la Seneti la Marekani limeshindwa kufuta kura ya turufu ya Rais Donald Trump ya azimio linalotaka Marekani kuacha kutoa msaada katika jeshi la pamoja la Saudi Arabia linalopigana nchini Yemen. Kura waliopiga ilikuwa 53 kwa 45, lakini ilishindwa kwa theluthi mbili ya wingi katika baraza lenye wajumbe 100 ili waweze kupitisha. Wajumbe wa Seneti wanaounga mkono kuzuia azimio hilo ni pamoja na Ben Sanders ambaye amesema Marekani inasaidia nchi za nje kupiga mabomu raia wasiokuwa na hatia. Mabaraza yote ya wajumbe wa wawakilishi na Seneti yamepitisha azimio mapema mwaka huu licha ya Trump kuahidi kutumia nguvu ya kura ya turufu. Serikali ya Marekani imesema kwamba Saudi Arabia ni mshirika mkuu na muhimu kwa Marekani katika Mashariki ya Kati na ni adui wa Iran. Makanisa ya Katoliki nchini Sri Lanka yamefuta misa za Jumapili katika mji mkuu wa Colombo kwa wiki ya pili mfululizo na kuelezea ni kutokana na maonyo ya upelelezi wa nje kuhusu vitisho kwa waumini wake kufuatia shambulizi la mabomu wakati wa Pasaka kwenye makanisa na mahoteli. Majeshi ya usalama ya Ufaransa yamesema kuwa yanasisitiza tahadhari ya hali ya juu ya usalama kufuatia ripoti za kipelelezi ambazo zimeashiria huenda kukatokea mashambulizi kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unaanza Jumatatu. Balozi wa Marekani wa Sri Lanka amesema wiki hii kwamba baadhi ya wanamgambo wa Kiislamu walihusika na mashambulizi ya Jumapili ya Pasaka ambapo zaidi ya watu 250 waliuawa na wanamgambo hao bado hawajapatikana na huenda wakawa wanapanga mashambulizi zaidi. Msemaji wa dayosisi ya Colombo, Edmund Tillekeratne, amesema hivi leo Ijumaa kuwa hali ya usalama bado haijaboreka. Katika habari nyingine, mapigano yanayoendelea Libya kati ya serikali inayotambuliwa kimataifa mjini Tripoli na kundi linaloongozwa na Jenerali muasi yamewakosesha makazi maelfu ya watu na wengi wao wakifurika kwenye mji mkuu Tripoli wakitafuta hifadhi. Wafanyakazi wa misaada wanasema kuwa hawana uwezo wa kudhibiti wimbi kubwa la watu iwapo mapigano hayo yataendelea, huku wanajeshi mjini humo wakionya kuwa hakuna dalili za kumalizika kwa mzozo huo. Heather Murdock anaripoti kutoka Tripoli na inasomwa hapa na Harrison Kamau.
Kwa karibu mwezi mmoja sasa, kumekuwa na mapigano kwenye vitongoji vya mji wa Tripoli ambapo wanajeshi wanasema kuwa hakuna kundi linaloonekana kusonga mbele. Mapigano yalianza mapema mwezi wa Aprili baada ya Haftar kuamuru vikosi vyake kuteka mji wa Tripoli. Tangu wakati huo, watu 42,000 wamekoseshwa makazi. Shirika la UNICEF linaonya kuwa zaidi ya watoto nusu milioni wako katika hatari kama mapambano yataendelea.
Wakati mwingine naogopa sana, siwezi kuzungumza wala kufanya chochote. Mdogo wangu wa kiume pia kuna wakati hawezi kusema chochote kutokana na hofu. Mama yangu hujaribu kumweleza, lakini amejaa na hofu.
Familia nyingi zimejificha majumbani mwao, wana hofu ya kutoka nje. Kadri mapigano yanavyoendelea, wafanyakazi wa misaada wanasema kuwa rasilimali walizonazo zinapunguka, kama anavyoeleza Ahmed Gedan, mkuu wa kambi za wasiokuwa na makazi mjini Tripoli.
الخوف من النزوح بشكل كبير.
Tunahofia ongezeko kubwa la watu kwa sababu hatuna msaada wa kutosha. Tunategemea watu binafsi pamoja na wafanyabiashara wa Tripoli kutoa misaada. Kutokana na hilo, tuna hofu ya kupungukiwa na misaada.
Kabla ya kuzuka kwa mapigano haya, viongozi wengi wa Libya Walikuwa na matumaini ya juu kuwa mazungumzo ya amani ambayo yalipangwa kufanyika Aprili yatafanyika. Hata hivyo, yalifutiliwa mbali baada ya Haftar kuishambulia Tripoli. Abdul Baset Mawan ni kamanda wa jeshi eneo la Tripoli.
Eneo la magharibi lilikuwa linakaribia kupata amani na utulivu kabla ya mapigano kuanza. Mapigano haya yatasababisha ukosefu mkubwa wa uthabiti na itakuwa vigumu kuyamaliza mapigano.
Mji wa Tripoli umeshuhudia vita vingi tangu mwaka wa 2011 baada ya maandamano makubwa yaliyomwondoa madarakani dikteta wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Wanajeshi pamoja na wachambuzi wanasema kuwa njia pekee ya kumaliza mzozo huo ni kufanya mashauriano bila kutegemea suluhisho la kijeshi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Kamau kutoka chumba chetu cha habari. Waziri Mkuu wa Uingereza wiki hii alimfukuza kazi waziri wa ulinzi wa nchi hiyo baada ya kupata ushahidi kuwa alivujisha habari kwa waandishi kuhusu uamuzi wa siri wa kuikubali kampuni ya teknolojia ya China ya Huawei kushiriki katika sehemu ya mtandao wa Uingereza wa 5G. Uamuzi huu umekuja ambapo Marekani imekuwa ikionya kuhusu kampuni hiyo. Ripoti ya mwandishi wa VOA katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Nick Ching inasomwa hapa na BMJ Muriithi.
Waziri wa ulinzi wa Uingereza Gavin Williamson alifukuzwa kazi Jumatano wiki hii baada ya serikali kumlaumu kutokana na kuvuja kwa uamuzi wa siri wa kukubali kampuni ya Huawei kushiriki katika mtandao wa 5G wa nchi hiyo. Pamoja na maonyo kadhaa ya serikali ya Marekani na afisa wa juu wa jeshi la Marekani kulieleza bunge kuhusu Huawei, Uingereza imesonga mbele na mpango wake wa kufanya kazi na kampuni hiyo.
If we're not mutually assured that that network is secure and we can exchange information, it's going to impede our ability to be allies and to share information as freely as we have in the past.
Kama hatuwezi kuhakikishiwa wote kuwa mtandao ni salama na tunaweza kubadilishana habari, itazuia uwezo wetu wa kuwa washirika na kupeana habari kwa uhuru kama siku za hapo nyuma.
Uingereza ni kati ya nchi kadhaa za Ulaya ambazo zinatumia teknolojia ya Huawei. Suala hili limesababisha migawanyiko hapa Washington, ambapo wabunge wa pande zote mbili wana wasiwasi na teknolojia ya China.
Well, we don't want a 5G network that ultimately is controlled by the Communist Party of China.
Hatutaki teknolojia ya 5G ambayo inadhibitiwa na chama cha kikomunisti cha China. Hilo ni jambo moja ambalo lazima tuwe makini.
So that's one thing.
Teknolojia ya 5G inatazamiwa kuleta mapinduzi katika mawasiliano. Kuondoa vifaa vya China kwenye mfumo wa mawasiliano kunaweza kuwa gharama kubwa kwa wengi, kama anavyosema David Dollar, mtaalamu wa uchumi na mahusiano ya Marekani na China.
If we say everything in telecom is critical infrastructure, well, we're going to be missing a lot of opportunities to import inexpensive, high-quality equipment.
Kama tukisema kila kitu katika mawasiliano ni muhimu kwa miundombinu, tutakuwa tunakosa nafasi nyingi za kuingiza vifaa rahisi vyenye ubora wa juu.
Badala ya kuondoa kabisa kampuni za China katika mawasiliano, Dollar anasema kwamba yanaweza kuwepo aina fulani ya makubaliano kwa nchi ili kutumia vifaa vya China. Kwa sasa hakuna afisa wa Marekani ambaye yuko tayari kuzungumzia suala hili. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Turejee tena katika habari hapa Marekani ambapo Wademokrati wanatishia kumchukulia hatua mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr kwa dharau na kushindwa kufika katika kikao cha jana Alhamisi, na hivyo kusababisha kuwepo kwa malumbano ya kisheria na madaraka kati ya Rais Donald Trump na wabunge wa Democratic. Maendeleo ya karibuni yanaashiria kuongezeka kwa mivutano kati ya rais na wapinzani wa Democratic kufuatia Bwana Barr kushindwa kufika mbele ya kamati ya sheria katika baraza la wawakilishi kumemfanya spika wa bunge Nancy Pelosi kusema kuwa mwanasheria mkuu alidanganya bunge na huo ni uhalifu. Tunakamilisha juma na ni wakati wa kujua yapi yamejiri katika viwanja vya michezo kote ulimwenguni. Leo Sunday Shomari anatupa habari hizo.
Asante sana Mary. Leo katika kona ya michezo tunaanzia na habari kwamba golikipa wa timu ya taifa ya Spain na klabu ya Porto ya Ureno Iker Casillas anatarajiwa kupona kabisa baada ya kupata mshutuko wa moyo alipokuwa mazoezini na klabu yake. Golikipa huyo mashuhuri ambaye aliweza kushinda kombe la dunia na timu yake ya taifa ya Spain bado yuko hospitali hii leo, ikiwa ni siku moja tu baada ya kupatwa na janga hilo. Daktari wa timu ya Porto anasema mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 bado anaangaliwa na ni mapema mno kusema kama ataweza kuendelea kucheza kama mchezaji wa kulipwa. Casillas anatambuliwa kuwa mmoja wa magolikipa bora kabisa Kuwahi kuchezea timu ya Real Madrid ambapo aliiwezesha timu hiyo kuweza kushinda klabu bingwa Ulaya mara tatu na makombe matano ya La Liga, ligi ya huko nchini Spain. Na tukirejea hapa Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump atampa mshindi wa mashindano ya golf ya Masters Tiger Woods tuzo maalum iitwayo Medal of Freedom siku ya Jumatatu. Hafla hiyo itafanyika katika uwanja wa Rose Garden hapo White House mbele ya wageni waalikwa. Trump aliandika katika ukurasa wake wa Twitter na kumpa hongera nyingi Tiger Woods mara alipotoa ushindi Aprili 14 mwaka huu na kumtaja kwa mshindi wa kweli kabisa baada ya kushinda kwa mara ya tano na kupata taji kwa kuvalishwa koti la kijani la washindi wa mchezo huo, ikiwa ni taji lake kubwa la kwanza tangu mwaka 2008. Msemaji wa Ikulu Sarah Huckabee Sanders alithibitisha habari hii kwa waandishi wa habari hii leo. Na sasa basi tuelekee huko nchini Kenya, ambapo hii ni mchezo maalum kabisa wa wachezaji wa rugby, rugby ya watu wenye ulemavu wa kusikia. Hii ni matumaini makubwa kwa siku zijazo kwa timu hii. Timu hii ilianzishwa mwaka mmoja tu uliopita nchini Kenya, ambapo mchezo huo ni maarufu sana na unapendwa. Mchezo huu unavyochezwa, unachezwa na watu hawa, hauna tofauti yoyote na wale wasio na ulemavu, ila kwa upande wa marefa ndio kuna tofauti, ambapo marefa wanatumia vitambaa. Mchezo huu unaunganisha pamoja walemavu nchini Kenya na wakati huo huo kupambana dhidi ya unyanyapaa kwa walemavu hao. Mchezo huu wa rugby wa walemavu wa namna hii pia unapatikana katika nchi za Afrika ya Kusini, Australia, Canada na Uingereza, na pia unawashiriki katika michuano ya Olympic ya walemavu. Wachezaji hawa wa Kenya wana nia ya pekee kabisa ya kutimiza ndoto yao ya kushiriki katika michuano ijayo ya Olympic ya walemavu wa kusikia wa mwaka 2021 kati ya mji wa Los Angeles au mji mwingine huko Marekani. Lakini itaamuliwa hapo 2021 ni mji gani utakaoandaa michuano hii ya Olympic kwa walemavu wa kusikia. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Liverpool na Barcelona.
Na Mary, hiyo itakuwa ni mechi ya marudiano ambayo inazungumzwa kwelikweli. Mary, makocha wa timu zote mbili wamehojiwa, na kocha wa Liverpool amezungumza kwamba haoni kwa nini asiweze kupata ushindi katika mechi ya marudiano. Vijana anao na wamecheza vizuri, lakini hawakuwa tu na uwezo wa kufunga. Lakini vile vile kwa upande mwingine amekuwa na wasiwasi na mchezaji hatari kweli kweli kama unavyomjua Lionel Messi. Messi yeye ndio amekuwa tishio kubwa, amepeleka kilio Liverpool. Kwa hiyo wana wasiwasi na Messi, lakini beki wa timu ya Liverpool naye amehojiwa akizungumza kwamba huyu ni beki ambaye alipata Mary kupewa zawadi ya kuwa beki bora katika michuano hiyo. Amesema kwamba ana uwezo wa kupambana na Messi katika mechi ya marudiano. Lakini kwa upande mwingine hata wenyewe Barcelona, kocha wao anazungumza kwamba wamepata ushindi wa magoli matatu, lakini hawataki kubaki au kubweteka. Wanasema wako tayari kwenda kule tena Uingereza, uwanja wa Anfield, kupambana kweli kweli kuweza kupata ushindi mwingine.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ndio zinakamilisha Duniani Leo. Niendelee kukumbusha basi mtazamaji, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuna vipindi vingi kule unaweza kujionea. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kutakia weekend njema.